Mzee wetu Wasira kwamba serikali inayoongozwa na CCM imefanya mambo makubwa tena katika sekta zote. Katika kipindi cha 21 hadi 25 hakuna sekta ambayo hatukuigusa. Mafanikio hayo yapo dhahiri, tena dhahiri kabisa. Tumeyaeleza mbele ya hadhara tofauti tofauti na majukwaa mbalimbali. Haitakuwa rahisi kuanza kuyaeleza tena yote hapa, ila niwahakikishie tu kwamba katika miaka 5 ijayo tunapokwenda kuanza utekelezaji wa Dira ya Taifa 2050 tutafanya mambo makubwa zaidi, na Mwenyezi Mungu atusaidie. Safari ya kushindania nafasi ya kufanya mambo hayo makubwa inaanza rasmi. Tumesema inaanza rasmi leo, lakini kwa sheria za tume tutaanza rasmi tarehe 28 mwezi huu. Ndio tutaanza kupita na kuwaeleza wananchi na kuomba ridhaa yao. Lakini kwa sisi Chama cha Mapinduzi safari imeanza rasmi leo. Nami na mwenzangu tukiwa tunapeperusha bendera ya chama chetu. Hii si safari yangu peke yangu au yangu na mgombea mwenza peke yetu au ya CCM kama chama peke yake, bali ni safari ya kila Mtanzania, ni safari ya kila chama cha siasa. Na ndiyo maana katika utaratibu wetu wa kidemokrasia, kila baada ya miaka 5 vyama vya siasa tunarudi kwa wananchi kutafuta ridhaa yao ili kupata nguvu ya kuendesha serikali baada ya uchaguzi. Katika safari hii, wananchi wa Tanzania wanakwenda kuchagua chama wanachoona kitawaletea maendeleo na kujenga taifa lenye ustawi kwa wote, taifa lenye utu, haki na usawa, na taifa lenye uchumi imara na unaoelekea kujitegemea. CCM oye! Nataka niwaulize ndugu zangu, wengine wataweza kufanya haya? Kwa ujumla, hii ni safari ya kwenda kuwaeleza wananchi sera za kila chama katika kuhakikisha tunajenga kesho iliyo bora kwa kila mwananchi na kwa vizazi vya sasa na vizazi vinavyokuja. Kwa upande wetu Chama cha Mapinduzi, yale ambayo tunakwenda kuyafanya tumeyabainisha kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2025-2030. Mambo hayo yanakwenda sambamba na malengo ya dira yetu ya 2050 ambayo ni kuimarisha uchumi wa viwanda na ubunifu, kilimo cha kisasa, ajira kwa vijana na wanawake na afya bora kwa wote. Katika kuyatekeleza haya, baadhi mbali na mengine, serikali inayowekwa na Chama cha Mapinduzi ina uzoefu mkubwa. Tuna uzoefu mkubwa katika kuyatekeleza haya. Sisi si wanafunzi hata kidogo, wengine wote inabidi waanze kujifunza kwanza, lakini sisi ni wazoefu wa kufanya haya. Wakati muafaka utakapofika, tutapita kote nchini kuwaeleza wananchi yale ambayo tunaenda kuyafanya ili nao wakatupe ridhaa yao ya kwenda kuyatekeleza. Ndugu zangu, ndugu wananchi, chama chetu tumechukua fomu ya kuwania nafasi ya urais leo, ila fomu hii bado haijakamilika. Tumechukua tu, bado kuna mchakato mbele. Ili ikamilike, lazima wajitokeze wanachama wawe wadhamini wa mgombea wa chama chao. Kwa ajili hiyo, sasa fomu hii itapelekwa mikoa yote au mikoa mbalimbali, nikiomba kupata wadhamini wanaotakiwa kwa mujibu wa sheria. Hivyo basi, niwaombe ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tujitokeze kwa wingi wakati fomu hii itakapofika mikoani kwetu kuombewa udhamini.
Tuweke taarifa sahihi, wadhamini madhubuti waende wakadhamini chama chetu. Kazi na utu. Ndugu zangu wananchi na wanachama wenzangu, ninafahamu kwa wajumbe wa chama chetu wameshapiga kura ya kuwachagua wagombea wa nafasi ya ubunge na udiwani, na ndani ya siku chache zijazo chama kitakamilisha mchakato wa uteuzi wa wagombea wetu watakaokwenda kushindana na wagombea wa vyama vingine. Niwaombe sana wanachama wote, kama ilivyo desturi yetu Chama cha Mapinduzi, mchakato wa uteuzi unapoisha na makundi pia nayo yaishe, na ushindani ndani ya chama pia uishe. Tunarudi kuwa kitu kimoja ili tuingie kwenye uchaguzi mkuu, CCM ikiwa chama madhubuti, chama kimoja chenye umoja na mshikamano. CCM oye! Hiyo ndiyo desturi yetu ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo niwaombe sana tudumishe umoja na vile vile tujitokeze kwa wingi katika maeneo yetu kuwaunga mkono wagombea wa chama chetu wanapokwenda ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuchukua fomu za wao kuwa wagombea wa chama chetu. Hawa ni wagombea wa chama chetu na sote tupo kwenye timu moja. Hivyo twendeni kwa umoja na mshikamano kama timu ili tuhakikishe ushindi wa kishindo kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Baada ya maneno hayo machache, sasa nirejee tena shukrani zangu kwenu kwa kujitokeza kwa wingi. Toka nimetoka nyumbani, nimekuta wanachamwino jirani zangu, wanakijiji wenzangu wako getini wananisubiri. Nimesimama pale, wameomba dua, tumesali na kunitakia safari njema. Lakini juu ya yote wamesema huko unakokwenda utapewa control number ulipe, na wakanipa pesa, wakachangia pesa ya kulipa. Lakini fedha hizi zimechangwa kwa nyakati tofauti katika maeneo tofauti. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu wamekuwa wakileta fedha za kuchangia kuchukua fomu. Kwa fedha zile chama wamepokea, control number tumepewa, na leo hii tutalipa kama tunavyotakiwa kulipa. Sasa niwapongeze pia mliokuja kwenye uwanja huu, lakini kwanza waliojitokeza njiani. Nimekuta watu wengi sana njiani wanasema, mama nenda, tuko pamoja na wewe. Na washukuru sana sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini mwisho, lakini si kwa umuhimu, ni washukuru wote mliokuja katika viwanja hivi, walio ndani na wengine naona wako nje kule, kwa kuja kuunga mkono siku hii. Na washukuru sana. Niseme tena, umoja huu na mshikamano tuliouonesha leo iwe ndiyo sasa mila na desturi yetu katika safari yetu hadi Oktoba 29 kinapokwenda kueleweka. CCM oye! Nimuombe Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu, atubariki chama chetu, tujaliwe salama na utulivu katika kipindi hiki, na kidumu Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
CCM oye! Ni yeye, ni yeye, mgombea wetu Dr. Samia Suluhu, rais wetu.